Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Watu wanasema watu wanaokaa hivi huwa na viburi. Ni kweli? Wana uhakika wa kula eti? Wana uhakika wa kuvaa?
Amen.
Wana uhakika wa kwenda sehemu yoyote wanapoweza, wanapotaka kwenda.
Amen.
Huwezi ukakaa hivi kama unadaiwa. Mara ghafla anaweza akaja aliyekudai.
Amen.
Huwezi ukakaa hivi kama umepanga, mwenye nyumba wako anaweza akaja. Hello?
Amen.
Huwezi ukakaa hivi kama huna chakula.
Amen.
Hello?
Amen.
Hebu tengeneza nne tuone. Tengeneza nne basi. Hello? Tikisa kidogo mguu. Tikisa kidogo basi. Tengeneza nne, wewe. Hebu tengeneza nne, acha mchezo. Kila mmoja na sehemu yake, mwingine anakaa hivi kama Nyerere alivyokuwa akikaa hivi pembeni. Hello? Hello?
Amen.
Hadi watu wanaokaa hivi wana uhakika wa kula. Hello? Hadi huwezi ukaweka nne kama huna uhakika wa kula. Mungu akakupa chakula mwaka mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Mungu akakupe pesa.
Amen.
Hizo pesa zikakusaidia wewe na watu nyumbani mwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua watu wengi wanasema kwamba Mungu ananipaje pesa bila kufanya kazi? Kuna watu wanafanya kazi lakini hawana hela. Unajua hiyo?
Amen.
Hadi inamaanisha hivi, utafanya kazi kidogo, pesa utapata nyingi.
Amen.
Hello?
Amen.
Tikisa mguu kidogo. Malaika wanapita sasa, malaika maalum wa kufungua malango, wa kukutoa kwenye aibu, wa kukutoa kwenye njaa, wa kukutoa kwenye mateso, wa kukutoa kwenye aibu, wa kukutoa kwenye ufukara.
Amen. Amen.
Mungu amekuinua kutoka chini, amekuweka juu sasa.
Amen.
Ukiwa umeweka hivyo nne na kusomea hiki kitabu.
Amen.
Bwana huwa anayefanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana humfalisha mtu naye humtajirisha. Hushusha chini tena huinua juu. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji toka njaani, ili amketishe pamoja na wakuu. Yaani amketishe, amkalishe. Mungu amekukalisha pazuri aisee.
Amen.
Yaani kama umekalia kiti cheupe, pokea mbingu hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea baraka. Wewe kama kiti cheupe, pokea baraka.
Amen.
Wewe kama kiti cheupe, pokea baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona mtumishi, sisi watu ambao tumesimama. Halo?
Amen.
Namaanisha wa kiti cheupe, maisha yao yakawa meupe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hebu angalia jirani yako anakalia rangi nyingine. Halo.
Amen.
Mungu ana upendeleo. Na wewe kama kiti cha bluu, mbingu zikafunguke kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mbingu zikafunguke. Na kama jinsi mvua ishukavyo,
Amen. Amen.
ndivyo neno la Mungu linavyoshuka kwenye maisha yako, halitarudi bure mpaka itakapotimiza mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe kalia kiti cha kijani, pokea kustawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako yakastawi.
Amen.
Maisha yako yakastawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara yako ikastawi.
Amen.
Watoto wako wakastawi.
Amen.
Ndoa yako akastawi.
Amen.
Kila kitu chako kastawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe kalia kiti cha rangi ya zambarau, Mungu akakupatanishe na baraka zako kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mtu amepata. Mtumishi, na sisi tunasimama. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Kama jinsi ulivyosimama mbele za Bwana, Mungu akakusimamishie baraka siku zote za maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama kwa Bwana, songa mbele. Haleluya.
Amen.
Unajua Bwana akamwambia Hezekia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema na wewe. Niliposimama nikamsikia yeye aliyesema na mimi. Aliposema na mimi roho ikaniingia, nikamsikia. Hiyo ni Ezekieli 2 mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya.
Amen.
Haya, niendelea kusoma.